To stand with the Bishop Kepher in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go. I want to support him with the 50 shillings. I want to support him with the 20 shillings. It will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say, Amen.
Kila mtu aseme Amen.
Nyakati ngumu katika sehemu ile peke yake. Kuna sehemu zingine ambapo pia tena kuna wakati mgumu, lakini siku ya leo ningependa nizungumzie wakati mgumu wa hali ile peke yake. Hali ya kwanza ambao kila mtu, kila hali, kila mahali lazima hatuwezi kuepukana nayo ni wakati wa kuchagua. Choices. Haleluya. Hii wakati wa kuchagua mara nyingi iko na hali ngumu kila mahali. Katika kuchagua wa binafsi, katika hali ya kuchagua mpenzi ambao utaishi naye, katika hali ya kuchagua rais ambaye utakuwa naye kila wakati. Hasa hapa Kenya tumekuwa na matatizo mara nyingi wakati tunapofika wakati wa uchaguzi. Hata saa hizi Wakenya wote wako katika hali ngumu, hawaelewi wafanye nini, hawaelewi waende wapi, maana walifikia wakati wa kuchagua na kweli wakachagua serikali, na serikali ambayo iko sasa ilipita kwa sababu ya Wakenya waliondoka wakaenda katika hali ya uchaguzi na wakachagua rais ama wale ambao watakuwa wanawakilisha kila mahali. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa chaguo la Wakenya ama sio chaguo la Wakenya? Bwana asifiwe sana. Huenda wengine sema kwamba sio chaguo la Wakenya, lakini najua kwamba ilikuwa chaguo la Kenya, maana walikuwa kwamba kwa serikali kuendelea mbele lazima wawe na uchaguzi, na baada ya kuwa na uchaguzi wakachagua serikali iliyoko hapa, na wengine wakapoteza, wengine wakapata. Kenya walipata ugumu mwingi, na hata ugumu ambao tuko nao saa hii tunasema pia pengine ni kwa sababu ya uchaguzi tuliowafanya. Maana tunasema kwamba katika kila hali yoyote kuna uchaguzi ambao utatokea. Katika decision mbalimbali kuna uchaguzi ambao utatokea. Sema amen. Hata wewe bibi ambao unaishi naye, bwana ambao unaishi naye, ili uchukua wakati wa kuchagua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe utachagua ya kwamba nitakaa na huyu bibi. Wewe mwenyewe utachagua nataka watoto na fulani. Wewe mwenyewe utachagua nataka kufanya hiki. Kwa hivyo katika maisha kila wakati kuna tatizo la uchaguzi. Halo, iangalie vizuri. Bwana asifiwe sana. Na maisha imejawa na kuchagua. Bwana asifiwe sana. Waweza kuchagua kuishi maisha ya ufukara ama uchague maisha ile ambayo itakufanya upate kitu, ama uchague kulala, uchague kufanya kazi. Kwa hiyo uchaguzi ni wako. Sema amen. Waweza kuchagua uokoke ama usiokoke. Kitu kizuri ambacho Mungu alipatia binadamu ni uhuru wa uchaguzi. Hello? Sema uhuru wa uchaguzi. Praise the Lord. Kwa hivyo waweza kuchagua uwe maskini ama uwe tajiri. Aha. Bwana asifiwe sana. Waweza kuchagua ufanye kazi ama usifanye kazi. Haleluya. Waweza kuchagua uokoke ama usiokoke. Kwa hivyo uhuru wa uchaguzi umepewa binadamu, na si wewe peke yake kwa Kenya, na si wewe peke yake ambao uko kanisani. Kila mahali, kila mmoja wetu ana uhuru wa kuchagua. Haleluya. Asubuhi ya leo naona Wengi hawakuchagua kuja, lakini wewe umechagua uje kanisani. Kuna wengine ambao hawakuchagua kuja hapa, wakachagua kukaa nyumbani, wakachagua kukaa kwenda kwa biashara, wakachagua katika hali yao yote. Hayo yote ni maendeleo, maana Mungu alimpatia uamuzi wa kuchagua. Sema amen. Ningependa kusoma mstari mmoja hapa katika kitabu cha Chronicles. Chronicles 28 verse 24 and 25. Chronicle. That is Second Chronicle. Tafadhali tuangalie Second Chronicle chapter 28. Hallelujah. We are reading verse 24 and 25. So Ahab gathered the articles of the house of God, cut in pieces the articles of the house of God, shut up the doors of the house of the Lord, and made for himself altars in every corner of Jerusalem. And in every single city of Judah, he made high places to burn incense to other gods, and provoked to anger the Lord God of his fathers. Hallelujah. And we are reading also 29, the same part, 29 now. Verse 29 from verse 1. Hallelujah. Hezekiah became king when he was 25 years old, and he reigned 29 years in Jerusalem. His mother's name was Abijah, the daughter of Zachariah. And he did what was right in the sight of the Lord, according to all that his father David had done. In the first year of his reign, in the first month, he opened up the doors of the house of the Lord and repaired them. Then he brought in the priests and the Levites and gathered them in the east square and said to them, "Hear me, Levites. Now sanctify yourself, sanctify the house of the Lord, God of your fathers, and carry out the rubbish from the holy places." Hallelujah. Katika hadithi ambayo tunasoma hapa, kuna watu wawili ambao ni mfalme ambao tumesoma. Mfalme wa kwanza anaitwa Ahaz, mfalme wa pili anaitwa nani? Hezekia. Hezekia alikuwa mtoto wa nani? Wa Ahaz. Ahaz. It's called what? Ahaz. Huh? Praise God. Hezekia alikuwa mtoto wa Ahaz. Naye Biblia inatuambia kwamba alichagua kutompenda Mungu, alichagua kuharibu kanisa, alichagua kuharibu madhabahu, alichagua hataki mambo ya Mungu yoyote, akachagua miungu wengine wale ambao atafuata. Hello, naona nguvu za uchaguzi hapa. Verse 25, 24 of the same, that is 28, chapter 28, verse 24 says, So Ahaz gathered the articles of the house of God, cut in pieces the articles of the house of God, shut up the doors of the house of the Lord, and made for himself altars in every corner of Jerusalem. In verse 25 says here that and in every single city of Judah he made high places to burn incense to other gods and provoked to anger the God, Lord of Israel. Hiyo ilikuwa uchaguzi wake, hiyo ilikuwa chaguo lake kama mfalme wa Yerusalemu, kama mfalme wa Israeli. Wakati huo alikuwa na wakati wake wa kuchagua na kujua kwamba atafanya nini. Yeye aliingia katika hekalu la Yerusalemu, akafunga milango zote, akafunga kila kitu, akapiga kila kitu, altar zote akaharibu, na akasema hakuna Mungu wa Israeli atakaye Hapa na akaenda nje. Biblia inasema kwamba katika kila mji akaweka miungu ya Israeli, akasema na akaamrisha ya kwamba hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa hapa, hakuna Mungu wa Israeli atakayeabudiwa hapa, hakuna Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka atakayeabudiwa hapa, maana mimi mfalme nimesema. No. Inasema kwamba akafunga vitu vyote na akaamrisha nchi yote ya kwamba hakuna Mungu wa Israeli atakaye abudiwa pale. Basi hiyo ilikuwa uchaguzi wake. Lakini wakati ambapo mwana wake ambaye alifuata yeye Hezekia, yeye naye akawa na uamuzi tofauti. Sema alikuwa na uamuzi tofauti. Bwana asifiwe sana. Hii inatuonyesha kwamba kila mmoja wetu amepewa uamuzi tofauti katika hali pale unaokaa, una uamuzi tofauti. Chochote ambacho unaamua katika boma yetu, katika hali yako, katika maisha yako, waweza kuamua uamuzi wowote ambao unakuweka, ambao unafurahia wewe mwenyewe. Ahaz aliamua kutoabudu Mungu, lakini mtoto wake kwa jina Hezekia akaamua kufungua milango yote ya Israeli. Hallelujah. Look at the next verse, that chapter 29. Look at it, how it is. The Bible says that in verse 2, and he did what was right in the sight of the Lord, according to all that his father David had done. In the first year of his reign, in the first month, he opened the doors of the house of the Lord and repaired them. Then he brought in the priests and the Levites and gathered them in the east square and said to them, Hear me, Levites, now sanctify yourself, sanctify the house of the Lord, God of your fathers, and carry out the rubbish from the holy place. Haleluya! Jamani, hata sisi tunajua kwamba mahali ambapo tunazaliwa, labda umezaliwa katika mji ambao haujamjua Mungu, labda umezaliwa katika boma ambalo halimwabudu Mungu ulio sawa, labda umezaliwa mahali ambapo watu hawajali mambo ya Mungu, labda umezaliwa mahali ambapo watu hawaendi kanisani, watu wamedharau Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu, watu wamemdharau. Nakwambia ujumbe siku ya leo, kama vile mtoto wa Ahaz ambaye alikuwa mfalme, alikuwa katika hali ya ufalme, alikaa katika ufalme, alienjoy mambo ya ufalme, yeye pia alikuwa na uamuzi uliokuwa tofauti. Wewe vile vile kama binafsi, kuna vinyago, kuna altars ambazo ziko katika generation yako, kuna vinyago, kuna altars ambazo ziko katika boma yenu, katika jamii yenu. Ni wewe individually kufanya uamuzi kuharibu hizo altars ama ukae ndani yake. Biblia inasema kwamba wakati Ahaz alipokufuru Mungu, wakati Ahaz alipokataa mambo ya Mungu, wakati Ahaz alifuatana na custom, alifuatana na tradition, alifuatana na mambo ya kale, alifuatana na mambo ya dhambi, alikataa kufuatana na Mwenyezi Mungu ambaye aliye hai. Mungu alikasirika na hiyo nchi. Mungu alikasirika. Mungu hakufurahiwa na jambo ambalo Ahaz alifanya. Alikasirika na jambo ambalo Ahaz alifanya. Alisema kwamba akaleta tofauti na shida ikawa katika nchi yote ya Israeli.
Wewe kama pasta, wewe kama pengine kiongozi, wewe kama baba ambaye anaongoza jamii yako, wewe kama mama ambaye anaongoza jamii yako, angalia uone ghadhabu ya Mungu katika maisha yako inatokea wapi. Ghadhabu ya Mungu katika maisha yako, ghadhabu ya Mungu ambayo inaachilia umaskini, ambayo inaachilia magonjwa, ambayo inaachilia kutaabika, ambayo inaachilia watu wanataabika katika nchi yako, katika jamii yako, katika hali yako, yatokea wapi? Labda ni kwa sababu babu zako walikataa Mungu, labda ni sababu babu zako hawakupenda Mungu, kizazi chako hakikumpenda Mwenyezi Mungu, ndio sababu Mungu amekuwa na ghadhabu katika maisha yako. Lakini leo waweza kufanya uamuzi wako tofauti. Aha, sema amen. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel ya kwamba Mungu haihesabii dhambi za wa baba kwa mwana wake. Kila mwana, kila mtoto ana tofauti, ana hali ya kuamua kwake. Sema amen. Hezekia akaamua, akaambia wale priests, wale kuhani ambao walikuwa wamechaguliwa, akasema haribu kila kitu ambacho baba yangu alifanya. Oho, Bwana asifiwe sana. Baba wangu alifunga kanisa, fungua kanisa. Bwana asifiwe sana. Tutangaza ya kwamba kanisa lazima lifunguliwe. Yesu lazima ahudhuriwe. Maana Hezekia alipofika pale akasema kwamba fungua kanisa, sanctify the church, toa uchafu wote, uchafu wote katika kona, uchafu wote ambao ulikufuru Mungu, ondoa yote. Maana Yesu lazima asimame hapa, maana Mungu lazima asimame hapa apate kutusafisha katika hali zetu zote. Kumbuka wakati mmoja Yesu aliondoka akaingia kwa hiyo kanisa tu, ile kanisa tu, Yesu akaingia pale na akapata watu wanafanya wanauzwa vitu, watu pale wakora wako pale, wale ambao wako pale. Yesu akatoa unauna, akatandika watu wote, akaondoa pale kanisani, wakasema nyinyi mmefanya kanisa la Mungu wangu kuwa mahali pa robbers, kwa watu ambao ni wezi, ondokeni hapa, maana kanisa yangu ya Mungu ni kanisa ya maombi. Sema amen. Leo hii wewe na mimi twaweza kuamua kuishi maisha matakatifu. Wewe na mimi twaweza kuamua kusanctify our life. Wewe na mimi twaweza kuamua kuanza generation mpya, generation inayompenda Mungu, generation ambayo itabeba Mungu. Wewe na mimi twaweza kuanza generation mpya itakao athiri generation inayokuja. Sema amen. Nakumbuka Gideon pia kila vile alivyochaguliwa kwenda kutengeneza pale, aliharibu kila kitu, akaanza mwanzo mpya. Mwaka huu tunaanza mwanzo mpya, hata wewe tunaanza mwanzo mpya. Katika hali ya kuchagua kwetu, tutakuwa watu ambao tuna ujasiri mkubwa katika hali ya uchaguzi wetu. Sema amen. Hebu tuone katika hali ya kuchagua twapaswa tufanye nini? How can we make good choices? How? How can we make good choices? Number one, we can make good choices relying on God. Why? Tunaweza uamuzi mwema tukizingatia Mwenyezi Mungu. Sisi tukirely on God. God alone ndiye anayeelewa maisha yetu. Yeye peke yake ndiye anayeweza kutusaidia kufanya uamuzi bora. Inasema kwamba Yesu alifikia wakati huo wa kufanya uamuzi katika maisha yake. Haleluya! Yesu alifika wakati ule wa kufanya nini? Uamuzi katika maisha yake. Lakini inasema kwamba katika kitabu cha Luke 6 chapter 6 verse 12 to 16. Haleluya. Mtakusomea pale tuone Luka 6. Yesu alifanya uamuzi Ule wa kuchagua wafuasi wake ambao atakuwa kaa nao. Inatuambia katika mstari wa 12 ya kwamba when one of those days Jesus went out into the hill to pray and spent the night praying to God. When morning came, he called his disciples to him and chose 12 of them, whom he also designated up as apostles. Hallelujah. Nasema namna gani? Hata Yesu alifikia wakati ambapo alikuwa afanya uamuzi. Uamuzi wakati alipoona kanisa la lile ambalo alikuwa ameanza, akaona wafuasi pale, akaona wengi wanamfuata, lakini hakuelewa kwamba ni yupi angependa kuchagua ili watakaoendeleza hii kazi ya Mungu. Kama Yesu, maana hakuwa na mtu mwingine yoyote ambaye angekuwa naye, alienda mlimani akaomba usiku wote, the whole night prayer alone. Maana mbeleni alikuwa na jambo la kwenda kuamua. Aha, Bwana asifiwe sana. Alikuwa na jambo la kwenda kuamua katika maisha yake, na alijua kwamba kama katika mwili wa binadamu yeye hangejua ni nani ambaye angechagua kuwa kiongozi cha wakati huo. Ndio akachukua wakati wa kwenda katika kuomba. Haleluya! Na aliposhuka chini, basi Mungu akawa amezungumza na yeye, Mungu akawa amempa ujasiri, Mungu akawa amempatia discernment spirit, na akawa sasa anachagua. Haleluya! Ukiangalia filamu yake utapata kwamba anachukua huyu, anaruka huyu, anachukua mwingine huyo, anaruka huyo, anaenda kuchukua yule mwingine, anaruka huyo, anachukua yule mwingine. Ana sasa Roho Mtakatifu alikuwa anammilikia, anasema chukua huyu na wacha huyu, chukua huyu na wacha huyu. Ndiposa tunaona kwamba injili iko mpaka siku ya leo, maana Yesu alichukua wakati wa kuomba kabla aende achague viongozi ambao angependa kumwongoza. Nasema na katika siku ya leo kuna pastors wengi ambao wako na shida hii, ambao wanafika mahali pa kuchagua viongozi wao, hawaombi, hawaendi maombi, wanachagua mtu yoyote ambao ako pale, na ndio sababu kuna shida nyingi katika makanisa. Natangazia all the fellow leaders, all pastors and bishops, tunapofika mahali pa uchaguzi, tafadhali tutafuta uso wa Mungu na utapata kwamba tutapata wale ambao wako bora katika maisha yetu. Mwingine basi tunamuona mtu mmoja hapa, apostle, baada ya Judas kwenda. Haleluya. Judas baada ya kwenda katika kitabu cha Acts chapter 1 verse 23 and 25. Baada ya Yuda kwenda kufanya mambo yake na Yesu Kristo anaenda juu, wanafunzi walibaki pale, na walipobaki pale hawakujua watakuwa nani. Biblia inatuambia kwamba wote walizungumziana, wakaenda katika hali ya maombi, na walipoomba Mungu akawaonyesha yule ambaye angependa kuchagua. Sema amen. Baada ya mstari wa 23, verse 23 says this. Hallelujah. Bible says that so they proposed two men, Joseph called Barnabas, also known as Justus, and Matthias. Then they prayed, Lord, you know everyone's heart. Show us which of these two you have chosen. Praise the Lord. Lord, you know every heart. Show us one of these two whom we shall choose. They pray. Church, I want to say, wakati ambapo tunadharau jambo la maombi, wakati ambapo tunaenda katika hali ya kuchagua bila maombi, wakati ambapo tunaenda tu bila kuelewa chochote, nakwambia kwamba ndio sababu tunajiweka katika hatari, tunajiweka katika hali ambayo sio sawa. Ndiposa tunasema kwamba ni vyema kila mmoja wetu, kama utachagua vyema, lazima upate kurely kwa Mungu atakayekusaidia. Haleluya.
Nampata kijana mmoja ambaye alikuwa anataka kuoa pia, katika kuoa pia Abraham akamwambia kwamba kijana, nataka uende utafutie bibi yangu bibi mzuri. Kijana huyu ambaye alikuwa mchakazi akasema nitafanya namna gani? Lakini Biblia inasema kwamba alipofika pale akaomba, na baada ya kuomba Rebeka akatokea na akawa amemuoa. That is the book of Genesis chapter 24 verse 12 to 16. Napata hiyo hadithi wakati ambapo huyo mchakazi alipofika pale akakaa, hakuelewa afanye nini. Haleluya, hakuelewa afanye kitu gani. Sema amen. Lakini akaomba. Biblia inatuambia pale baada ya kuomba tu Rebeka akatokezea. Sema amen. Sasa watu say katika dilema ambayo uko ndani yake, dilema ya kuchagua mchumba, dilema ya kuchagua biashara sawa, dilema ya kuchagua viongozi sawa, dilema ya kukaa katika maisha fulani, dilema ya kununua shamba na mahali unanunua shamba ama gari ambalo unataka kununua, dilema hiyo waweza kuitatua, waweza kuitoa katika hali ya maombi, maana Mungu anaelewa kila kitu. Sema amen. Wakristo ambao hawaombi wanaenda njia mbaya. Wakristo ambao hawaombi watapotoshwa katika maisha yao, watapotoshwa kwa akili yao, watapotoshwa kwa nafsi zao, maana hawaombi. Nakwambia kwamba Yesu aliomba, wanafunzi wakaomba, Abraham mtakatifu wake akaomba, na wote hawakukuwa walikuwa dafu, walipata direction ilikuwa nzuri, maana wali rely upon God. I want to say in your choices, katika uamuzi wako rely upon God. Katika uamuzi wako rely upon God. Take time in God concept, take time with God, and your life shall be well in your life. Sema amen. Matatizo, hard times ambazo tuko nazo hizi, tunamhitaji Yesu Kristo. Jambo la pili, matatizo ya pili, haleluya, we have hard times of facing attacks. The attacks are there. Hard times of facing attacks. Kiswahili nini hivyo? Bwana pesa ya kuvamiwa. Unavamiwa. Mkristo nataka kujua kwamba mahali popote ambapo uko utashambuliwa. Kila mtu mahali ambapo uko, haijalishi uko wapi, itayarisha kwamba hali ya kushambuliwa iko. Maana wakati ambapo ulipookoka uliamua vita katikati yako na shetani, katikati yako na mapepo. Kwa hivyo ujua kwamba mahali popote ambapo uko, shetani hafurahii unaishi maisha ya Kristo. Haleluya, hafurahii hiyo. Kwa hivyo nawaelimisha wote kwamba kaa ukijua kwamba utashambuliwa, uwe kwa nyumba mzuri, uwe kwa nyumba mbaya, uwe utajiri, uwe sio utajiri, uwe kwa ndoa mzuri, uwe sio ndoa mzuri, mashambulizi ya shetani itakufikia. Aha. Sema amen. Kwa ndoa yako itashambuliwa, kwa imani yako itashambuliwa, kwa maisha yako yatashambuliwa, biashara yako itashambuliwa. Haleluya. These are hard times that you can't escape. Look at me well. Bwana asifiwe sana. Nchi yako itashambuliwa. Haleluya. Kila Kristo, kila binadamu ajua kwamba popote anapokaa kuna adui. Hasa wa Kristo, tukumbuke na kujua kwamba kuna adui. Adui shetani anatuwinda kila mahali. Adui shetani anatembea kila mahali. Adui shetani anangojea tu wakati. Ni wakati ambao anangojea. Kama hujawahi kushambuliwa, ni wakati ambao anafanya nini? Anangojea. Sema amen. Kama huyo I told you, wakati ambapo nilienda katika nchi fulani nikawa attacked. Bwana asifiwe sana. Nikawa nini? Attacked. Lakini Mungu akaniondoa. Sema amen.
Watu wengi kama Elisha, wote mnaelewa hadithi ya Elisha. Hello? Mnaelewa hadithi ya nani? Ya Elisha. Elisha pia japokuwa alikuwa mwaminifu, alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu. Haleluya! Lakini alishambuliwa. Na aliposhambuliwa, alipokuwa katika nyumba, maana Mungu alikuwa anazungumza naye kila wakati. Lala asubuhi, mtakatifu wake akaamka mapema, kuangalia nje, akapata wale askari wa Syria wamejaa na wamezingira boma yote, wanatunduki, wanataka kuingia pale ili kumaliza Elisha. Akalia, akakuja kwa mtumishi wa Mungu. Maana wale ambao tuko nao ni wengi kuliko wale ambao unaona nje. Sema amen. Haleluya. Na akaomba mtakatifu wake macho yake ifunguliwe, awe na macho ya kiroho, awe na macho ya ndani, ili asitetemeke, maana Mungu amemlinda, maana Mungu ametuma malaika amemlinda, maana Mungu ametuma majeshi yamemlinda. Ijapokuwa haoni, lakini majeshi yamemlinda. Sema amen. Kuna gari nzuri toka nje, akawasalamia, habari bwana. Ehe, mnatafuta nani? Kabla ya pale alikuwa ameomba, si ndio? Kwamba Mungu wafanye wao vipofu wasinione. Bwana asifiwe sana. Kweli wakawa vipofu, hawakumuona. Kisha ikatokea hawakumuona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawakuona kwamba alikuwa pale, na akawaambia kwamba excuse me, mmepotea, hayuko hapa. Sema amen. Hayuko hapa, labda naweza kuelekeza mahali ambapo hapo. Hakuna chai yake, akavaa vizuri, akajifura marashi vizuri, akaondoka mbele, anaenda kutafuta yeye. Anatembea na wale nini adui, maana yeye hakuna chochote kimgusa, alikuwa amezingirwa. Sema amen. Haleluya. Nasema kwamba kama Mkristo hauna haja ya kuwa na wasiwasi, hauna haja ya kuwa na haja ya wasiwasi ya kwamba mtu atakuvamia ama utashambuliwa. Maana Yesu Kristo ambaye yuko na wewe, Mungu amekuzingira, hakuna chochote kitakachokugusa unless God allows it. Sema amen. I see some of you look at me as if it's impossible kuvamiwa. Praise the Lord. One month ago, one month ago, Bwana asifiwe sana. Four men on pikipiki waliingia kwangu saa 2, wakafikiria niko, lakini nilikuwa sijaingia na kuona. Bibi yangu akafungua dirisha akawaona wawili, wakakuta mlango wa nyuma, wawili wakabaki mlango wa mbele. Wale waliokuja mlango wa nyuma, mmoja alikuwa amevaa kibuibui. Na sasa nikaambia bibi yangu, taa zote put them off, waweke kwa giza. Ah, these things are true. Praise the Lord. Eh? Akasema kwamba waweke kwa giza. That's how he prayed. Na akazima taa zote ambazo ziko kwa nyumba. Hapo ameweka zile za kitu light, akazima zote ambazo ziko kwa nyumba. Wakakuja kwa mlango, wakagonga. Hakusikia chochote. Akasikia wanasema kwamba hawako. Hawako. Wakaenda wakachukua pikipiki yao wakaenda. I am telling you, God protects us. Bwana asifiwe sana. Wewe haujawahi kuvamia. Unasikia tu hadithi za kule Nigeria, unasikia tu hadithi za huko wapi, na unasikia kwamba wewe hauwezi kuvamiwa. I'm telling you, to declare the enmity with Satan. He is not happy. He is not happy you are at peace. He is not happy you are eating. He is not happy you are saved. No, the enemy is not happy. He To destroy it. The only thing is to cover yourself in the blood of Jesus Christ. The only thing is to be sure of the Lord Jesus Christ. The only thing is to be with him, because he will or let you overcome. Brethren, we are more than overcomers. When we are with the Lord Jesus Christ, we are more than overcomers. Whether they ambush us, whether they attack us, nobody shall reach you. All of them shall go blind. They shall not see you. Say amen. Hallelujah. We speak the blood of Jesus Christ upon all of you. All of you that are candidates of the enemy attacking you. We are speaking the cover of the blood of Jesus Christ. May the Lord cover you. May the Lord cover you everywhere. May the Lord cover every other person who is listening to me. May He cover you from all the enemies who are pushing you, who want to attack you. May the Lord cover you. Sometimes unaweza kama hauna kitu. Wewe wacha. Praise the Lord. Salvation ambayo iko ndani mwako ni kitu. Uokovu ambao umeamua ni kitu. Bwana asifiwe sana. The enemy is looking up a way to attack you. But you are saying, we are not going to attack by the enemy. The Lord shall help us if we stand up in prayer. Hallelujah. Christian life is full of attack. Once you get saved, you declare war against the powers of darkness. Family members will attack you as they did to Joseph. Neighbors and colleagues will attack you as they attacked up Prophet Elisha and attacked up Hezekiah. Hallelujah. Praise the Lord. Hezekiah was also attacked. Another person who was attacked was Jehoshaphat. He was attacked. Hallelujah. Praise the Lord. Even you, they will attack you. Jesus, they attacked him. Remember, in the past where they attacked him, and because his time had not come, he passed up in the midst of them and went away. Say amen. Hallelujah. We are saying we are going to pass in the midst of them. Everybody say, we are going to pass in the midst of them. The midst of attackers. Those who are attacking us, they are going not to see us. Rather, we shall pass in the midst of them without them recognizing us, because our God will cover us. Praise the Lord. I pray everybody be covered. All the ministers of the gospel be covered. All the pastors, all the bishops, all the members, all the saints of the Lord, wherever you are, we are praying that God can cover you against all the plans of the enemy to attack you. Book of Psalm chapter 2, Psalm chapter 2, the Bible says that on their bed, they are always dreaming, they are always planning to attack you. And you are praying today that whatever they are planning shall not bear fruit in your life in Jesus' name. Sema amen. Hallelujah. Hata wale ambao wanapanga mipango ya kuattack Kenya, we are saying they are not going to go through. They shall not attack this country. Tulichagua wenyewe. Sema amen. Tulichagua wenyewe. Shetani ambaye anatoka nje, ambaye anataka kuattack ili nchi hii itendelee vizuri, tunasimama imara na kukataa ya kwamba shetani ambaye ananuia kuattack, kushambulia nchi yetu, kushambulia viongozi wetu, kushambulia watu wetu, kushambulia kanisa, hawatafua dafu katika jina la Yesu Kristo. Mama ya Shakahola imefanya sasa kanisa linaishi katika hali ya kuogopa ogopa, maana serikali ama watu wengine miongoni mwa serikali wanataka kuangusha kanisa. Nazungumza siku ya leo ya kwamba hao watu wakome, wale wote ambao wanapanga mipango ya kuangusha kanisa, kuattack kanisa, wakomee hapo katika jina la Yesu Kristo, maana tutahubiri Injili popote, tutahubiri Injili. Hakuna yule ambaye atakayetushambulia na kukomesha sisi kuendelea kuhubiri Injili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la tatu la kwamba ni mambo makubwa ambayo hapo hapa, nyingine itakuwa jambo labda kabla hapo tutazungumzia Apostle Paul was attacked severely.
First Timothy chapter 3 verse 11. I want to read that one there of Apostle Paul. Kumaanisha kwamba hata wewe unaweza kupata mashambulizi. First Timothy, tusomee First Timothy tafadhali. First Timothy chapter 3 verse 11 to 12. Apostle Paul alishambuliwa alipokuwa akihubiri Injili, akashambuliwa na akaachwa kama ni mahututi. Church, I want to say we are a candidate ya mashambulizi. Sisi ni wanafunzi wa mashambulizi. Waweza kushambulia mahali popote na utapata kwamba hauwezi fanya jambo lolote. Somebody to get that one. What got that place? First Timothy. Yes, read loudly.
First Timothy chapter 3 verse 11. Biblia inasema, vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote.
First Timothy 3:11. That's what it says. Hallelujah. That's what give you hapa ni mfano wa huh?
Second Timothy chapter 3 verse 11.
Okay.
My persecutions and sufferings that happened to me at Antioch and Iconium and Lystra, which persecutions I endured, yet from them all the Lord rescued me.
Samahani, that is Second Timothy chapter 3 verse 11. Hallelujah. Persecution, suffering. What kind of things happened to me in Antioch, Iconium, and Lystra? The persecution I endured. Yet the Lord rescued me from all of them. Natangaza siku ya leo, God is rescuing you from all the persecution the enemy wants to bring up in your life. Say amen. Every persecution that the enemy is aiming at the church, every persecution that the enemy is aiming at your family, at your home, siku ya leo tuna surrender to God. We are telling God, remove us from all this persecution in the name of the Most High God, in Jesus' name. Hallelujah. Inasema kwamba but Jews came from Antioch and Iconium, having persuaded the crowd, they stoned Paul and dragged him out of the city, supposing that he was dead. That's the book of Acts chapter 12, 14, verse 19 and 20. It talks up of how Paul was also beat up by stones and almost died. Hallelujah. Jesus also talks of this. Jesus was also persecuted. And we find also, he says, if the world hates you, know that it has hated me before it hated you. If you were of the world, and the world would love you as it is its own. But because you are not of the world, but I chose you out of the world, therefore the world hates you. Remember the word that I said to you, the word that I said to you, a servant is not greater than his master. Kama Yesu alikuwa persecuted, alikuwa abused, alikuwa akapigwa, alitaka kupigwa, hata wewe dunia haitakupenda. Sema amen. Dunia haitakupenda. Lazima ujue kwamba dunia haikupenda wewe. Your family members will attack you. Your friends will attack you. People around will attack you. Some of you, pastors, your colleagues will attack your churches. Attacks are there, and all you need to do is to scoop up ourselves into prayer. God is able to deliver us out of all attacks. Sema amen. Mungu anaweza kuondoa katika mapigo yote, katika ambition zote ambazo shetani analeta katika maisha yenu. Tunasema kwamba Mungu aweza kuwaondoa. Hallelujah. Praise God. There are also crises in life. Number 3, crises or hard times of sickness. Hard times of sickness. Wale ambao watakuwa na magonjwa hawawezi kuelewa. Lakini saa hii watu wengi wanapitia magumu ya magonjwa. Haya mambo haya kama itakuja itakuja.
Amen. Kama haijakujia itafanya nini? Itakuja. Inatuambia katika kitabu cha Isaya 8 verse 1 to verse 5 ya kwamba hata mfalme Hezekia alikuwa attacked, akawa attacked na magonjwa, lakini ikawa kwamba atakufa. Lakini huyu jamaa alikuwa ameishi maisha ya kutii neno la Mungu. Sema kutii neno la Mungu. Alitii neno la Mungu. Na baada ya Isaya kusema kwamba atakufa, yeye alipinduka katika ukuta akasema, Mungu, nataka nizungumze na wewe mwenyewe. Aha. Sema amen. Akasema nataka nizungumze na wewe mwenyewe. Na akapinduka uso na akaanza kuzungumza na Mungu mwenyewe. Sema amen. Haleluya. Baadaye Mungu akamponya. Haleluya. Natangaza uponyaji kwa kila mmoja wetu ambaye anaweza kuwa ana magonjwa, ambaye anaweza kuwa ana shida ya magonjwa, labda watoto ni wagonjwa, labda bibi yake ni mgonjwa, labda jamii yake ni mgonjwa. Natangaza ushindi tunapoomba siku ya leo, wagonjwa wote wanapona katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hajalishi shetani amekwambia kwamba haya ni ya nani? Haya ni ya nyumbani, haya ni ya jamii, haya hawezi kupona. Natangaza wewe ambao unasikiza ujumbe huu, hata pale kwa vitanda ambapo umelala, ya kwamba damu ya Yesu Kristo ilitumika pale msalabani ambayo itakuponya. Tunapoomba siku ya leo, Yesu analeta uponyaji katika maisha yetu. Sema amen. Kwa hiyo kwamba katika hard times za magonjwa tunapata uponyaji. Yesu ameleta uponyaji, tutapata uponyaji hata katika hiyo hard time za magonjwa, hard time za ambush, Yesu atatutetea. Hard time za kutatua, Yesu atatutetea. Maana yeye
Want to stand with the Bishop Kepha in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go. I want to support him with the 50 shillings. I want to support him with the 20 shillings. It will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say,
Kila mtu aseme amen.